Ndio yule mjumbe wa Wundanyi. Pia tuko na Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kathiani Na deputy leader katika National Assembly.
Check, check Facebook, check Facebook.
Mama Kavindu ndio huyo, Agnes Muthama, senator wa Machakos. Kwa hivyo tuna furaha tele kufika Nakuru leo. Ay, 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 ay. Kina mama na mapendeleo ya ajabu. Ay, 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 ay. Okay. Kwa hivyo Seroney, Mheshimiwa Seroney anasikia baridi kama ile ya London. Anavalia kabuti, anaogopa baridi ya Nakuru. Kwa hivyo tuna furaha tele kufika Nakuru mara nyingine, na tutarudi. Tutarudi kwa sababu imefika wakati tuanze kuangalia uongozi wa Kenya mwaka ujao bila kusita, bila kupapasa papasa, kwa sababu okay, kumekucha. Kwa hivyo mafuta iko shida nyingi, na tumesema kwamba kuongeza bei ya mafuta wakati wananchi wanalemewa na maambukizo ya COVID ni jambo ambalo linaleta aibu. Mimi nilikuwa kwanza kusema mambo hayo yaangaliwe, na naona bunge wanajaribu, sijui waziri anaitwa anakataa kuja, mwingine anaitwa anakataa kuja, na wananchi wanaumia. Nimemwambia Gavana Kinyanjui aangalie, kwa sababu COVID kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu itaenda. Wale wafanyi biashara wadogo wadogo ambao wanalipizwa ushuru kwa kwenda kwa county government afutilie mbali, ndio angalau waanze tena kujimudu. Na vijana, mnajua nyinyi Nakuru ni mahali pa ajabu, the smartest city in the country. Now you are talking of Nakuru County City or Nakuru City County. Ilianza 1902 ikawa township. 1952 Nakuru ikawa municipality. Sasa Nakuru is a city. Mjipigie makofi. Tukiwa primary school tulikuwa tunaambiwa ukipita mtihani unaulizwa, "What is the name of the cleanest city in Kenya?" The cleanest town that time. It was always Nakuru. Lakini mchunge mahadhara, watu wanaathirika kwa sababu ya ongezeko la toxins kwa hewa, climate change. Dunia nzima inaongea juu ya mambo haya. Hata jana rais wa Marekani na wa China wanaongea juu ya mambo hayo. Unaona hapa ziwa Nakuru limefura, likafura, na hii ni sababu ya mambo ya climate change. Lake Elementaita vile vile, Lake Naivasha, hata Lake Bogoria, mpaka flamingo wakahama wakati mwingine. Tunadhani na tunaomba kwamba mwaka ujao huwe ni mwaka wa mafanikio, ili uchumi wetu kwa upande wa watalii uimarike tena. Na naona kwamba one time nilikuwa waziri wa mambo ya misitu and I was encouraging shamba system, kwa sababu ili wananchi wa Nakuru tuimarishe mazingira, forest cover yenyewe iko chini kidogo, na ili tupande miti, tunalima chakula na tunapanda miti. That is what I call the shamba system. Napanda Ndunduri na pengineko. Nakuru ndio Kenya. Constituency zenu 11, na mimi nitarudi kutembelea kila sehemu kutoka Subukia mpaka Molo, kila mahali Elburgon. Poleni kwa mpoteza mzee Muchai jana. Mzee Muchai alianza kama tout, yaani alikuwa tu yeye ni tout makanga, lakini ametuacha na akawacha heritage ya ajabu. Laini ya Molo peke yake wako na matatu zaidi ya 400 na nidhamu ya hali ya juu. Kuna jambo la kujifunza ukifanya kazi kwa bidii. Mtu asije akudanganye kwamba kuanzia chini kwenda juu ama juu kwenda chini unaweza kubadilisha maisha yako.
Ni lazima tuamue kwanza, adui wa kwanza Kenya ni ukabila. KAMA sio kabila, Kalonzo saa hii angekuwa amekuwa president. Lakini watu wanasema wewe unaleta nini? Ati ni Wakamba wangapi? Mimi sio Mkamba. Ukiniangalia mimi nakaa kama Mkamba. Mimi kwanza ni Mumeru, Mudharaka. Unanielewa? Kwa hivyo lazima uangalie uongozi na sio kabila la mtu. Na kwa hivyo hiyo tutamaliza rushwa, wizi. Yaani unaibiwa, mtu anakuibia leo, kesha anakuonga na hiyo pesa yako na unamsifu. Rushwa. Ni lazima tumalize rushwa Kenya hii, ndio vijana wapate ajira. Watu wanajua dunia nzima hii, kutoka South Sudan, DRC Congo, mimi ni mpatanishi, nitapatanisha Kenya hii. Lakini yule ambaye hatutakubali ni yule ambaye anaibia wananchi na kuwadanganya kwamba anaweza kuwa kiongozi sawa. Mungu abariki sana watu wa Nakuru. Tutarudi tena na mimi mnipatie Wiper tu ndio nikalale vizuri. Wiper! Wiper! Alafu kuna One Kenya Alliance. Mnasikia sisi, ndugu yangu Musalia, ndugu yangu Weta, ndugu yangu Gideon Moi, tunashikana kusema One Kenya Alliance. Na ndio nasema hata President Uhuru mwenyewe na Raila walifanya handshake waingie kwa OKA. Si namna hiyo? Wangapi wanasema Raila na Uhuru wakuje kwa OKA ndio tuwaonyeshe njia ya kwenda mbele. Kwa hivyo Mungu abariki sana, asante. Baba tutamsalimia, hata yeye mwambie afuate Kalonzo safari hii.